Fahamu madhara ya utoaji mimba. Mtazamaji, hii ni Bright Views Romantic Channel. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, basi kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wajifunze zaidi. Kutokana na kuongezeka kwa idadi ya mahusiano duniani na kutotumia njia za uzazi wa mpango kwa watu wengi walioko kwenye mahusiano, wasichana wengi kwa sasa wanatoa mimba. Zaidi ya 90% ya wasichana walioko kwenye mahusiano na wanaume zaidi ya mwaka mmoja kabla ya ndoa hutoa mimba, na 5% tu kati yao ndio wanaamua kuzaa. Wala sio ajabu kusikia mtu ameolewa akiwa ametoa mimba 4 mpaka 5. Hata hivyo, hao pia wanaoamua kuzaa hujikuta wamebeba mimba wakati watoto wao wakiwa wadogo na kulazimika kutoa vile vile. Najua watu wengi wanatoa mimba ili kuepuka aibu. Hii ni kwa sababu ya kutokuwa na utayari kisaikolojia na kadhalika, lakini ni bora kutumia njia ya uzazi wa mpango kuliko kutoa mimba. Hebu tuyaangazie madhara ya kutoa mimba kama ifuatavyo. Athari ya kwanza ya utoaji mimba ni ugumba kwa wanawake. Kwa miaka ya hivi karibuni, wanawake wengi ambao wanalia kutopata watoto ni wale ambao wana historia ya kutoa mimba miaka iliyopita, na wengine wao niliwashuhudia wakijuta kabisa kwa maamuzi yao ya kutoa mimba. Hii inatokana na madhara makubwa walioyapata kwenye mfuko wa uzazi baada ya mimba kutoka. Athari ya pili ni mimba kutunga nje ya mfuko wa uzazi. Mfuko wa uzazi una utando maalum ambao hufanya mimba iliyotungwa kwenye mirija iitwayo fallopian kuwezesha yai kushuka hadi kwenye mifuko ya uzazi. Lakini utoaji wa mimba huambatana na magonjwa ya mirija hiyo na kupoteza utando huo na kusababisha mimba kukulia huko nje ya mfuko wa uzazi. Na matibabu ya tatizo hili ni kukata mirija husika tu, hivyo kuongeza hatari ya ugumba kwa mwanamke. Athari nyingine ni kuzaa watoto wasio na akili nzuri. Mpenzi mtazamaji, utoaji wa mimba huharibu mlango wa mfuko wa uzazi na kushindwa kushika vizuri, na matokeo yake mwanamke hujikuta akizaa kabla ya muda husika, akibeba mimba nyingine. Lakini pia watoto hawa wanaozaliwa kabla ya muda maalum wanakuwa na viungo ambavyo havijakomaa, hivyo hupata shida ya ubongo na kuwa wagonjwa wa akili maisha yao yote. Naam, athari nyingine ya kutoa mimba ni kansa ya mlango wa uzazi. Wanawake wanaotoa mimba wana hatari kubwa ya kupata kansa ya mlango wa uzazi kuliko wengine ambao hawajatoa mimba. Hii ni kwa sababu ya kusumbuliwa kwa mlango huo kwa dawa za kutoa mimba au vifaa vya kutolea mimba na mabadiliko ya ghafla ya homoni za uzazi. Mbali na hiyo, athari ya kutoa mimba nyingine ni kuathirika kisaikolojia. Unajua, ukweli ni kwamba hakuna mwanamke ambaye hata kaa ajutie maamuzi yake ya kutoa mimba siku za usoni. Hata kama hakupata madhara yoyote, hii itamfanya aishi kama ana deni fulani hivi katika maisha yake yote, na itakuwa inamuumiza usiku na mchana. Nyingine ni kukosa hamu ya kula, kusikia sauti ya mtoto anayelia wakati hayupo, kukaa na hasira sana. Na kumbuka kuwa kila mwaka wanawake 70,000 wanakufa kwa kutoa mimba. Unajua, maumivu ya kukosa mtoto ni makali sana kuliko aibu ya kuzaa nje ya ndoa. Kama hautaki mimba, tumia njia za uzazi wa mpango. Nenda hospitali, watakushauri njia sahihi ya kuzuia kupata mimba kuliko kujiachia na kupata mimba kisha kuitoa. Madhara yake ni mengi na hatari kama ulivyoona hapo, ambayo tayari nimekwisha kutajia. Kwa kumalizia tu, athari nyingine kubwa ya utoaji mimba ni uwezekano mkubwa wa kufa, uwezekano mkubwa wa kupoteza uhai wako wewe ambaye unatoa mimba. Mpenzi mtazamaji, wanawake wanaotoa mimba wana uwezekano wa kufa mara 4 zaidi kuliko ambao hawatoi mimba. Vifo hivyo vimekuwa vikisababishwa na kujiua wenyewe kutokana na kujuta kwa maamuzi yao na madhara ya muda mrefu ya kimwili yanayotokana na kutoa mimba. Unajua, vifo ndani ya wiki moja baada ya kutoa mimba hutokana na kuvuja damu sana, madhara ya dawa za usingizi, mabonge ya damu kwenye mishipa ya damu na mimba iliyotunga nje ya uzazi. Hivyo basi, kwa usalama wa maisha yako, Unashauriwa kutotoa mimba na unakumbushwa kama hautaki mimba ni vyema ukatumia njia za uzazi wa mpango, na kama hauzifahamu fika kwenye kituo cha afya, wataalamu watakushauri njia sahihi ya kutumia ya kuzuia mimba na wala si kutoa mimba. Ulikuwa nami katika kipindi hiki, tuonane katika vipindi vinavyofuata. Hii ni Bright Views Romantic Channel. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wajifunze zaidi. Asante.